Ni wanachama na viongozi.
Hebu naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane.
Kama ni hivyo sisi tungekubaliana bei shilingi ngapi? Wakulima tunafanya nini?
Vurugu, hamna aliyekuja Unasikia?
Mkuu, tunasema hivi.
Sikiliza nikwambie.
Sikiliza.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Hizo kauli unazoongea. Kwa hiyo serikali imekuja hapa kuua watu.
Sikiliza mkuu. Sawa, sikiliza, iko hivi.
Acha maneno yako.
Bei hii kama mngetuuliza wakulima. Bei shilingi ngapi?
Ndio maana kasemeni sasa kule kwenye
Mkuu, tumekuja hapa kuna kusemea. Ndio kusemea hapa mkuu. Kwenye vyama kuna nini?
Haya sema. Haya ongea, ongea. Haya ongea.
Sio mambo hayo.
Endeleeni kuongea.
Yaani wakulima mnanyanyaswa hivi?
Ya mwisho, mnunuzi namba 1 ambaye ameonekana ameshinda kwa bei, hajashinda, ameonyesha bei yake ya juu ni shilingi 3,200, si ndio? Na wa mwisho kama alivyokwisha kusema hapo meneja ni shilingi 2,910. Kikanuni na kiutaratibu, ukizingatia sheria ya vyama vya ushirika, maamuzi yote kwenye shughuli ya ushirika yanafanywa na wanachama wa chama cha msingi, lakini pia na viongozi wao ambao ndio wajumbe wa bodi. Kwa kutumia muongozo huo katika taratibu za kiushirika, natumia nafasi hii kuwaomba wafuatao ambao ndio viongozi wa vyama vya ushirika. Na ndio maana kwenye dashboard hapa mliona kuna majina ya vyama na wala hakuna majina ya watu. Kwa kutumia utaratibu huo, naomba nitumie nafasi hiyo kuwaomba viongozi wote wa vyama vya msingi. Nitaita vyama vyenu, baada ya kuwaiteni nyinyi mtaenda, tutawapa karatasi, kila mtu atapewa na chama chake karatasi kama hii ya mahudhurio. Wanaenda kufanya maamuzi kulingana na bei zilizopo kwenye dashboard. Kwa nini nasema haya? Kwa nini nasema haya? Nasema haya kwa sababu najua vyama ndo vilivyopewa mamlaka ya kufanya biashara hii, na hao wanaoenda kusimama ni viongozi wa vyama pamoja na wanachama wao. Nasema haya kwa sababu kuna watu mupo huko ndani. Mimi nifunguke niwe muwazi. Mmejiongeza kwa mifuko yenu, mmekuja mitaani mkafanya biashara ya kununua kwa bei mnazozijua nyinyi, kitu ambacho hamjajua na bei elekezi ipoje au ipoje. Naomba nizungumze. Naomba nizungumze. Mimi nitaendelea kuzungumza. Naomba nimalize kwa kusema. Naomba nimalize kwa kusema. Nimesema ninasimamia kanuni, taratibu na sheria za vyama vya ushirika. Wanaofanya maamuzi ni wanachama na viongozi.
Bei iliyotoka leo tulikuwa tunauza na takataka 3200 na mchanga na takataka. Inakuwaje ufuta msafi mmechekecha unauza 3200? Si wizi huo? Inasemekana wametoa kibali cha mtu mmoja, mtu serikalini ananunua mtu huyu. Hii watu nane ni propaganda tu za kisiasa hizi. Mtu anayenunua ni mmoja. Wanatusaidia
Waje kwa njia ya box, waje wenyewe waonekane.
Huyu kwanza mwenyekiti ni muhuni, ndio maana hajaruhusu maswali. Bei zinatoka na chati na simu na tumerekodi. Bei zinatoka na chati na simu tumerekodi. Ni muhuni.
Waje moja kwa moja.
Utaratibu watoe vibali kwa wanunuzi toka nje. Kibali hiki ni cha mtu huyu mmoja, tunafahamu. Live. Hawa watu tunawachagua sisi wakatutetee, lakini kuna vitu wanaenda mle wanalishwa, wanatugeuka sisi, wao wanakuwa simba kuliko sisi tuliowatuma kule. Utetezi hakuna.
Anayeongea hapa kwa majina naitwa Rasco Reven Ilanga, nikitoka AMCOS ya Magamba Imara. Yaani kilichotupelekea hapa mpaka kugoma hayo mafomu mwenyekiti wa SORECU ambao anataka kuwapa viongozi wetu. Hatuna imani mpaka sasa na mwenyewe na huyo mwenyekiti wa SORECU wa mkoa. Kwa sababu gani? Baada ya kuonyeshwa sisi haya mavideo hapa yale yaliyoonyeshwa na mabei, hatujahojiwa na mwenyekiti kwamba nyie kama wakulima hizi hapa bei mnasemeje?
Ili na sisi ajue tunasema nini juu ya zile bei, kama tutaziafiki au kama tutazikataa. Badala ya kutuhoji hivyo, hajatuhoji yeye, akawa amesimama tu na kwamba mimi takachokiamua hapa nitagawa karatasi kila mkosi, wakakae wakasainisha watu wao. Sasa anataka katusainishie nini, au wale viongozi wetu wakatusainishie nini? Na maana kuna vitu tumevipitisha hapa, au hizo bei tumeshazikubali au tumezikataa. Ndio hicho tutaka tumhoji hapa, lakini amekataa, amekimbia maswali yetu ili atusikilize. Sasa paka hapa hatuna imani na huyu mwenyekiti. Hali iliyotokea hapa inaonekana hata vyama vyetu vya msingi kuna kitu chini ya kapeti. Baada ya kusema hivyo, maana kuna muda wakati tumekuja hapa, baada ya kuja hapa mwenyekiti wa SORECU alikuja wa mkoa, akaita baadhi ya wajumbe hapa, wakaingia mle ndani ofisini mwao kwenye maofisi yale mle. Walivyoingia mle, baada ya muda wale viongozi wakawa wametoka, ambao ndio kama viongozi wetu, wakasema sasa tutakachokiombeni hapa kwenye huu mkutano, tunaomba wale ambao ni wakulima, tukanyosha mkono kwamba waliopo hapa wote ni wakulima, sema kila mko asisimamishe watu wake, tuingie kufanya vikao mle. Kweli sisi kile kitu hatujakubaliana na hicho kitu, tumewakatalia. Ikabidi viongozi ndio wakaondoka wakaenda kufanya mle vikao. Sasa maana sisi huku tulikuja ni kwenye sehemu kama ni mnada, sehemu ya kuuziana.